Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwanzoni alipoingia katika mji wa Madina, palitangaa na kuenea taarifa kuwa yupo mtu ama wapo watu wamehamia katika mji wa Madina si kwa lengo la Uislamu. Maneno yalipokuwa yameenea sana, yalipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema maneno haya, ambayo maneno hayo ndiyo msingi wa Uislamu. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si jenginelo, matendo yote ya mwanadamu anayoyafanya yanathibiti na yanakamilika na kutoa matokeo ya thawabu yakiambatana na nia, na kila mtu analo aliloniia pale anapokusudia kufanya jambo. Akamalizia kwa kusema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye kule kuhama kwake amehama kutoka Maka kwenda Madina, lengo kuu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, atalipwa kwa kule kuhama kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'ati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, na yeyote aliyehamia kule kuhama kwake, amehama ili aje kuoa, amemkusudia mwanamke, au amekuja kufanya biashara, au amekuja kuhamia Madina kwa ajili ya maisha yake tu binafsi, kubadilisha upepo kutoka huku kwenda sehemu nyingine, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, pia naye atalipwa kwa ile nia yake aliyoikusudia kujia katika mji huu wa Madina. Ukisoma katika vitabu vya kisheria hasa vilivyoambatana na hadithi, kila kitabu utakuta hadithi ya kwanza watakayoiweka wataiweka hadithi hii, innamal a'malu binniyat. Kwa maana kumbe kila unapotaka kufanya jambo lolote, kinachozingatiwa sana katika Uislamu, unafanya kwa ajili ya nini? Unafanya kwa ajili ya nani? Unafanya kwa sababu gani? Wanachuoni wanaeleza kuwa kwenye hadithi hii ukiambatanisha na matendo yetu utakuta kunapatikana vitu viwili. Kunapatikana kitu kinachoitwa al-ikhlas na kuna kitu kinapatikana kinaitwa ar-riya. Al-ikhlas ni kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, na ar-riya ni kufanya jambo kwa ajili ya viumbe. Sasa kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo, anapofanya biashara, je, anafanya biashara kwa ajili ya nani? Anapofanya ibada, je, anafanya ibada kwa ajili ya nani? Kwa sababu innamal a'malu binniyat, kulipwa kwako, kufanikiwa kwako, kukamilika mambo yako yanakamilika kutokana na ile nia yako, makasid, kusudio ulilolikusudia ndani ya moyo wako. Innamal a'malu binniyat.
Unaposwali, unapofunga, unapotoa sadaka, unapopambania dini ya Uislamu, unapambana kwa ajili ya nini? Innamal a'malu binniyat. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu ambao wana ikhlas. Mwenyezi Mungu tulinde na ria. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Barakallahu lana bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Nakusieni tena pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, yeye anatusaidia kujua maana ya neno ikhlas, kwa sababu inaweza ikawa neno ni maarufu ikhlas ikhlas, lakini tusijue maana halisi ya neno ikhlas. Yeye anasema al-ikhlas tasfiyatul fi'l an mulahadhati al-makhluqin, yani ni kulisafisha lile tendo lako ama jambo lako unalolifanya ukalisafisha likawa huna makusudio kabisa juu ya waja. Yani unafanya jambo lako si kwa ajili ya watu wala kiumbe yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ni kule kusafisha lile tendo lako, kwa maana anakusudia ndani ya moyo wako chochote unachokifanya kifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usifanye kwa ajili ya viumbe. Mwanachuoni Al-Jurhani rahmatullahi alayhi naye ametusaidia kujua nini maana ya neno ikhlas. Yeye akasema al-ikhlas satrun baina al-abdi wa baina Allah, akiwa anakusudia kuwa kuna ukuta maalumu umewekwa, huu ukuta kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake, hakuna mwingine anayejua. Mwisho akasema la ya'lamuhu malakun, yani kuna ukuta umewekwa kati ya mja na Mwenyezi Mungu wako pamoja hivi, halafu wengine wamewekewa ukuta hawajui, hata malaika hawajui lile jambo analolifanya mja. Je, analifanya kwa ajili ya nini? Kwa mfano, malaika wao wanaandika, ukija msikitini ukiswali, malaika wanaandika kheri tu, wao wanaandika kheri tu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanaandika kheri, lakini malaika wenyewe hawajui huyu amekuja kuswali kwa sababu ya nini. Je, anaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au anaswali kaja ana makusudio mengine katika swala yake ile? Anayefunga malaika naye hajui. Malaika anaandika tu kwamba huyu leo amefunga mwezi mosi, lakini kujua je amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kakosa pesa ndio maana kafunga, hilo analijua Mwenyezi Mungu. Kuna ukuta mkubwa Mwenyezi Mungu kauweka. Wala shaitanun yufsidu, na hata shaitani hajui naye kwamba wakati wewe unaswali, je unaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au unaswali kwa ajili ya kitu kingine? Wala hawa yamilu, wala hata yale matamanio nayo hayajui, je unafanya ibada hii kwa ajili ya nini? Hapa ni jambo la kutisha kidogo, Kwa sababu kumbe inahitajika mtu anapofanya tendo lolote ajitahidi kadri ya uwezo afanye kwa ajili ya ikhlasi tu, amkusudie Mwenyezi Mungu peke yake. Na hatari zaidi ni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi iliyoandikwa katika kitabu cha Imam Muslim, Mtume anasema inna awwala an-nasi yuqda yawma al-qiyamati alayhi rajulun istushhida, hakika mtu wa kwanza atakayehukumiwa siku ya Kiyama, wa kwanza kuhukumiwa ni mtu ambaye alipambana, alipigana mpaka kupigana vita kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wote wakawa wanajua kuwa fulani ni jemedari kwa sababu amesimamia neno la ilaha illallah, amekufa mpaka kuwa yeye ni shahidi, kafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule bwana atahesabiwa malipo yake kwa kitendo cha kufa kwenye vita vya kupambania la ilaha illallah, na mwisho ataona kheri zake zote alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini atakutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atasema fama amilta fiha, aya ulifanya kwa ajili ya nani? Yani hivi vitu vyote ulivyofanya, thawabu ulizozipata ukazitia mkononi, umezifanya kwa ajili ya nani? Yule bwana atajibu, ya Rab, sikufanya mimi isipokuwa nimefanya kwa ajili yako tu. Mwenyezi Mungu atamjibu kwa kumwambia kadhabta, umeongopa. Hakika yako wewe ulipambana na kupigana ili uonekane antajari, kwamba wewe ni jemedari, wewe ni hodari. Hayo ulishayapata duniani, watu wakakupa sifa, wakakupa na tuzo kwamba wewe ni jemedari. Umemaliza mambo yako. Yale mambo yake, kheri zote zile atatupiwa, na akitupiwa mwisho ataingizwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde katika haya. Mtume akamtaja wa pili baada ya shahid kufa na kupelekwa motoni. Watakaofuata kundi la pili ni wanachuoni, kwa maana wataalamu. Tukisema wanachuoni tunakusudia hao wa dini pamoja na wataalamu wote, nao watafanya swali lile lile ambalo aliyoulizwa yule shahid. Je, umefanya kwa ajili ya nani? Kheri zake kazipata zote, kwa sababu malaika wao hawajui huyu kafanya kwa ajili ya nini. Wanachojua wao kafanya kheri tu, lakini je, kafanya kwa ajili ya Allah? Jibu litakuwa lile lile. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, umeongopa. Kama ulisoma Qur'ani na ukasomesha Qur'ani, ulisomesha watu wakujue wewe ni mwanachuoni. Kama ulisomea ukawa na vyeti vikubwa vingi na ukawa unafanya mambo makubwa katika nchi yako na sehemu mbalimbali mpaka ukawa maarufu na ukawa na vyeti vikubwa, hayo uliyapata duniani, hukufanya kwa ajili yangu mimi. Atatupiwa mambo yake na ataingizwa katika moto wa Jahannam. Watatu si mwingine ni ule mtoaji, almunfiq, mtoaji, naye hali itamkuta hivyo hivyo. Hapa Mtume kataja watu watatu kwa umuhimu wa jamii, kwenye umuhimu wa kijamii. Kamtaja wa kwanza kabisa ni yule ambaye anayepambana ima kupambania nchi yake, ima kupambania dini yake, anapambana kuilinda nchi yake, anapambana kulinda utu wake, anapambana kuwalinda watu wake na dini yao. Ule umuhimu ni mkubwa, lakini kama hajafanya kwa ajili ya Allah ameanguka. IKHLAAS. Akatajwa wa pili si mwingine bali ni alimu, mtaalamu. Kama utakuwa umesomea sheria, kama umesomea udaktari, kama umesomea kila kitu unachokijua umekisomea, je, katika kufanya ile kazi unafanya kwa ajili ya Allah? Fanya kwa ajili ya Allah. Kinyume cha hapo manake itakuwa haina faida. Na watatu, mtoaji. Kila anayetoa, je, unatoa kwa ajili ya Allah kwa IKHLAAS, kwa ule umuhimu wake? Ndio maana katika Qur'ani ipo sura kabisa inaitwa Suratul IKHLAAS. IKHLAAS maana yake kama vile Mwenyezi Mungu anatusisitiza, fanyeni mtakachofanya, kama mtakuwa mnayafanya hayo mambo huko duniani hamfanyi kwa ajili yangu mimi, mmekwisha. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hao. Wanachuoni wakatusaidia Kutaka kujua utajuaje kama mimi je nipo kwenye ikhlasi au sipo? Wanatueleza kipimo, kwa sababu mambo ya ikhlasi yako kwenye moyo. Sisi tunakuona una sijda kubwa, unaswali sana, unafunga sana, lakini hatujui. Na je, wewe mwenyewe unajijua kuwa unafanya kwa ajili ya Allah kwa ikhlas? Wakatusaidia wakasema, tazama sana mambo matatu kwa manne. La kwanza kabisa, wakati unafanya jambo, tazama pale unaposifiwa. Wakati umefanya jambo halafu watu wanakusifia, wewe hali yako inakuwaje? Ukitanua tu, ukijitanua kujiona kwamba wewe ndio una akili kuliko wengine, hiyo ni dalili hukufanya kwa ikhlasi. Kwa sababu mtu aliyefanya kwa ikhlasi, mkimsifia sawa, mkimponda sawa. Ndio kipimo cha ikhlasi. Ukiona unaumia, watu umefanya jambo afu watu wanasema hamna kitu, mkurugenzi hana jambo, hakuna chochote cha maana alichokifanya. Wewe ukiumia, maana yake tazama vizuri nia yako, unafanya kwenye zile kazi unazifanya kwa ajili ya nini? Kwa hiyo unatazama kwenye athanau wadham, ukisifiwa na pale ukipondwa, ukilaumiwa kwenye kile unachokifanya. Kawaida mwenye ikhlasi halalamiki, kawaida mwenye ikhlasi hanunguniki, kwa sababu sikukufanyieni nyinyi, mimi nimemfanyia na mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alama ya pili, unatazama baada ya kuwa umepondwa, yani umelaumiwa, huna jambo ulilofanya, jitazame sana kupunguza juhudi. Ukiona unapungua juhudi kwenye utendaji, ujue hukuwa na ikhlas. Ukiwa mvivu baada ya kusikia sikia taarifa kwamba watu wengine wamepata cheo, wengine halafu wewe ndio kazi umefanya kwa muda mrefu kapata mwingine, unaanza kupunguza zile juhudi zako. Huwezi kuwa, unakuwa mvivu sasa, huwezi kufanya ile juhudi kama ulivyokuwa mwanzo. Maana yake ulikuwa unafanya jambo bila ikhlas. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu waliokuwa mukhlisin. Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa watu wenye ria. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabihi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.